Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ambapo baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kusimama kwa takriban miezi miwili kupisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, ligi hiyo inatarajia kuendelea tena ifikapo tarehe 13 Juni 2020 baada ya bodi ya ligi kutoa ratiba kumalizia michezo hiyo. Kwa upande wa Young Africans, wao na mechi 11, ambapo mechi ya tarehe 13 Juni 2020 watakuwa wageni dhidi ya Mwadui. Mchezo utapigwa katika uwanja wa Kambarage kule mkoani Shinyanga. Lakini baada ya hapo watawafuata JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ambako hii itakuwa ni tarehe 17 Juni 2020. Young Africans watarudi jijini Dar es Salaam kwa michezo mitatu, ambapo tarehe 21 Juni 2020 watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Azam FC, na tarehe 24 Juni 2020 Young Africans watawakaribisha Namungo FC, na baada ya hapo tena Young Africans watakuwa na mechi dhidi ya Ndanda na hii itapigwa tarehe 1 Julai mwaka 2020. Baada ya michezo hiyo, Young Africans watasafiri tena kuwafuata Biashara United kule mkoani Mara, ambapo itakuwa ni tarehe 5 Julai 2020, kisha kucheza na Kagera Sukari katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera, ambapo hii itakuwa ni tarehe 9 Julai mwaka 2020. Baada ya mchezo huo, Young Africans watarudi jijini Dar es Salaam kucheza na Singida United, ambapo hii itakuwa ni tarehe 15 Julai 2020. Na baada ya mchezo huo, Young Africans watawakaribisha Mwadui FC hapa jijini Dar es Salaam, na hiyo itakuwa ni Julai 18 mwaka 2020. Baada ya mchezo huo, Young Africans watawafuata Mtibwa Sugar, hii itakuwa ni tarehe 22 Julai 2020, na mechi ya kufunga msimu wa 2019-2020 Young Africans wataumaliza katika uwanja wa Samora pale mkoani Iringa wakiwavaa Lipuli FC. Naam, hiyo ndio ratiba ya klabu Young Africans ya michezo 11 kumaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.